Assalamu alaikum jamani, vipi hali zenu wazima? Kwa jina naitwa Maulidi Hussein Abdallah, almaarufu Mauzinde, mtoto wa mchini mchini. Sio shida zangu. Naomba kutoa taarifa hii, naomba kutoa taarifa hii tena, taarifa hii ifike kwa watu wote. Mimi jana nimeingia live wakati nalalamika malalamiko yangu kuhusu kuibiwa pesa zangu na watu walioshiriki, umenifahamu, wote walioshiriki, na nitawataja na nitaendelea kuwataja na nitaendelea kulalamika inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka haki yangu niipate, kwa sababu ile pesa iliyoibiwa ni ya kwangu mimi. Watu wameshirikiana na kina Richard Doi na kina wengine wengine, hao wote walioshirikiana kuniibia pesa zangu. Nasema hivi, sitosita kulizungumza hili swala. Naomba Watanzania wote wanisikie, wayasikie malalamiko yangu. Naomba Wazanzibari wote wayasikie malalamiko yangu. Hawa walionifanya huu mchongo wa kupata hizo fedha zangu kuniibia, sitosita kulizungumza hili swala. Manake nasikia jana nimepata taarifa kuwa jana nilimchukua bodaboda. Huyo bodaboda kumbe ndo anamtumilia awape taarifa zangu na taratibu zangu zote. Mau sasa hivi yuko wapi, anafanya nini, anafanya kitu gani? Huyo bodaboda anaitwa Mkenya. Tutatafuta picha yake huyo Mkenya, tutaiposti hapa mumuone huyo bodaboda ni Mkenya, anaishi Dar es Salaam. Umenifahamu? Yaani mimi namjia kwa jina la Mkenya, yani jina lake la umaarufu ni Mkenya. Mkenya. Mimi jina lake kamili simjui, maanake jina lake silielewi elewi vizuri. Kwa hiyo huyo ndo wanamtumilia awape taarifa zangu. Asubuhi ya leo mimi nilipoamka nikamchamba yule bodaboda, nikamwambia nimeambua 1 2 3 4. Watu jana walikaa kikundi huko wanapanga mission za kutaka kunihujumu mimi, lakini nawaambia watu wakisikia nimepotea, wakisikia nimepata tatizo lolote, wakiwa hawanione online, wahusika ni hao walioiba pesa zangu, wahusika ni hao. Wanapanga mipango yao, waipange vizuri. Mimi sitosita kudai haki yangu. Pesa yangu iliyochukuliwa ni nyingi, siwezi kunyamaza, siwezi kunyamaza na nitalalamika mpaka nitatolewa roho. Wakiona ninawakera waninyishe sumu nife, wasinione tena duniani. Wakati bado nipo duniani napumua, ili jambo na ili swala nitalilalamikia popote popote popote, nitalalamika, hata kama watanipigisha, hata kama watatafuta vitu vyovyote, na watafute wanifanyie vya kunifanyia. Maana yake walinipeleka kituoni bila ya kosa, mimi kosa langu silijui, wakasingizia kwa wanasema oh, umetuposti. Nikamwambia nimekupostini wapi? Umetuposti kwenye grupu. Nikawauliza, wewe kwenye grupu langu umo? Simo, lakini nimetumiwa. Sasa wamkamate huyo alomtumia, wanataka kunipa mimi kunibambizikia makesi, sitaki tena hiyo. Kunijua mimi isiwe tabu, kujuana isiwe tabu. Jamani, tugawane ustaarabu. Nasema kabisa, kujuana isiwe tabu, tugawane ustaarabu. Watu wanikome. Hizo pesa walizochukua ndo washachukua, mimi nishamshukuria Mungu, na sio kumshukuria Mungu tu, bado nitaendelea kulalamika. Hata huyo Mungu anasema ukichukuliwa, pambana upate haki yako kwa njia yoyote. Na mimi nazungumza haya maneno watu wanisikie, wanisikie. Sasa pesa zangu zilizochukuliwa ni nyingi. Hawa wote wanahusika katika huu ujambazi wa kutapeliwa mimi pesa zangu. Shama anahusika, Shula anahusika. Hata kama ataenda kunipeleka polisi na wanipeleke, lakini nitalalamika. Kila wakati nalia mie pesa zangu. Na kama hawajachukua, kwa nini hawataki kusema yule kijana ambaye wamenipa aliochukua zile pesa zangu, kwa nini hawataki kusema alipo? Na wanamjua mpaka dada yake kweli vizuri. Kweli vizuri alichonifanyia. Leo mtu ukisema wewe ndo mkosa, ukilalamika wewe ndo mkosa, mimi nanionekana ikuwa ni mkosa, lakini nitadai haki yangu popote ilipo, popote, kwa njia yoyote. Nitakaa mitandaoni, nitakaa kwenye YouTube, nitakaa kwenye TikTok, nitaingia live na nitalalamika kuhusu haki yangu. Manake jana wamemtuma yule bodaboda, nadhani anifuatilie mimi popote ninapokwenda. Na bodaboda kweli jana alikuwa ananipeleka Buguruni kuchukua mzigo. Kumbe bodaboda anawasiliana na Shama. Shama, kama unataka kunifanyia kitu chochote kibaya, fanya. Fanya Shama, nakwambia mimi hapa, fanya Shama, hujafanya bado, fanya. Tumia uwezo wako, tumia pesa zako, tumia chochote cha kwako, fanya. Washafanya wangapi? Washafanya wangapi? Wamepata nini? Wametajirika wapi? Wamepata kitu gani kikubwa? Watu wamefanya mipango mpaka nikakatwa mashikio, wamefaidika na nini? Wameongezeka wapi?
Kwa hiyo na wewe fanya kama unachoamua kufanya, fanya. Usitafute mabodaboda ukataka kuwatumilia kutaka kunihujumu mimi. Wewe fanya. Kufa sote tutakufa, mimi nitatangulia na nyinyi mtakuja. Tumeelewana? Nyinyi, mimi nitatangulia na nyinyi mtakuja, lakini haki yangu sitosita kuililia. Nitalilia haki yangu. Leo unaenda kunipeleka kituoni, unasema mimi nimekuweka mitandaoni. Mtandao gani nilokuweka? Mtandao gani nilokuweka mimi? Umeniharibia biashara yangu. Mimi sasa hivi sina biashara, nimo ndani tunalala. Jamani, nimo ndani tu mimi nalala. Kweli hivi alichonifanyia kitu kizuri? Pesa zangu waniibie, vituoni wanipeleke. Kosa gani silijui. Kosa nalalamika haki yangu, nitalalamika kwa vyovyote, kwa vyovyote nitalalamika na sitosita kulalamika. Mlipanga mipango na huyo Fatma ambaye yuko huko nje, mlipanga mipango kumbe kwa ajili ya kumsaidia yule kijana akusafiri, lakini mwisho wa siku yule kijana baada ya kuniona nina fedha nyingi, alichukua zile fedha zote, hakunibakishia hata shilingi 100. Zote alichukua, pesa zote alichukua. Kafaidika na nini? Mmegawana hizo pesa zote, mmegawana gawana, mmegawana gawana, mkawa kila nikiingia live mnaniambia mtaje Richard Doi, mtaje Richard Doi, lakini sasa nimechoka kumtaja Richard Doi, nitakutajeni nyote mliohusika na huu mchongo. Nyote, kuanzia huyo agent ambaye anaitwa Yahya, ofisi yake yuko pale Mnazi Mmoja, anatafuta wasenge mashoga kuunganisha na mabasha, mabasha nyesi, mabasha kweli, mabasha uongo, mabasha wa mchongo, kutaka kuwafanyia safari. Kama riski ya mtu ipo ipo tu. Kwa nini mnafanya mipango kama hii? Alafu mnawatapeli watu kwa nini? Kwa nini mnatapeli watu? Kwa nini mmenitapeli pesa zangu? Mimi sasa hivi sina biashara tena. Mlango nimeurejesha wa duka, sina biashara. Wakati Shama ananipeleka kituoni, mimi nilikuwa nishafanya kabisa maandazi, nishafanya chapati, nishaunga kuku, nishaunga nyama, nishaunga kila kitu. Asubuhi mwenyewe nichome tu. Leo mtu anaenda kukuweka kituoni siku 11, unarudi unakuta mafunzo matupu. Mtaji wangu umekufa wa biashara, sina biashara. Sina biashara. Na nikamsikitikia Shama, umeniulia biashara yangu, nisaidie. Kashindwa hata kunisaidia. Eti mtu anakupa 30,000. 30,000 unatoka kituoni, funguo yako haionekani pale kituoni. Kwa maana ninafika kwangu mimi nimevunja mlango. Ile 30,000 yake 10,000 nimempa fundi, 20,000 ikanunuliwa kitasa, ndio kapata kuingia ndani mwangu. Kweli hichi kitu anachonifanyia kizuri? Kunitapeli, mnitapeli. Vituoni mnipeleke, bado mahakamani, nipelekeni mahakamani mkanimalize. Natumia uwezo wenu kutaka kuwahujumu wanyonge. Mimi mnyonge, fanyeni vya kufanya. Wamefanya wangapi kwangu mimi? Nishapigwa mara ngapi? Bado nipo naishi. Roho si yenu, roho ya Mungu. Nitakufa kwa ahadi yangu, nitakufa kwa wakati wangu, hamtoniua nyinyi. Tumeelewana? Ninachokihitaji mimi ni haki yangu, pesa yangu, mtajua pa kuipata, munirejeshee. Ili kuninyamazisha hili, munirejeshee pesa zangu. Sina maisha, sina kazi mimi, kazi yangu ni biashara, na hiyo biashara yangu pia mshaiua. Sina mtaji tena mimi wa kufanya biashara. Nahangaika, sijui wapi napata pesa, sijui wapi nitapata msaada, sijui nani atanisaidia, sijui nani yani mimi mwenyewe nachanganyikiwa na maisha yangu. Kweli mtu kitu kizuri? Pesa zangu mmeniibia, mshatapeli pesa, mmeona bado na vituoni mnanipeleka. Kwa kosa gani? Kosa silijui. Mnasema nimekupostini. Nimekupostini wapi? Nimekupostini wapi? Nani aje mtu tu apange uongo, fulani kakuposti. Hapo hapo mnachukua uamuzi wa kwenda kunipeleka polisi. Kweli vizuri? Mimi haya maswala nitayazungumza na hao polisi pia kawapanga, polisi wa mchongo, kwa sababu kama mimi ni mhalifu na kuja kuchukuliwa kwangu mbele ya mjumbe yule askari ambaye amekuja kunichukua kwangu amevaa uniform, alishuka banana. Alishuka banana. Kwa nini ashuke banana? Na yeye ni askari kaja kunichukua mimi ni mhalifu, kwa nini ashuke banana? Kwa maana huyu ni askari wa mchongo, amepewa rushwa ili pale ajathibitishe kuwaonekane na mjumbe wa yule ni askari amekuja kunifuata, lakini yule ni askari wa mchongo ambaye amepewa rushwa aje anichukue mimi mpaka kituoni. Na kama ni askari wa kweli ambaye si wa rushwa, kwa nini asinifikishe kituoni ashuke njiani? Kwa nini yule askari alikuja kunichukua na Shama, kwa nini asinifikishe kituoni ashuke njiani? Na kama mimi kweli ni mkosa, niendeni mahakamani, lakini sitosita kudai haki yangu. Njoni muniue, njoni munipigishe, nitumisheni wahuni, nitumisheni watu, fanyeni vya kufanya. Huyo bodaboda ambaye mnamtumia nishamkataa, nishamchamba leo asubuhi hii, nishamchamba na nitaendelea kusikitika, nitalia kila siku hali yangu niipate. Leo sina biashara, nimekaa tu, sina kazi, sina bazi. Mnataka niishi vipi? Mnataka niishi kama zamani?
Nirande mabarabarani nijiuze humo tena, nivae vipensi, nivae nguo zisizoeleweka, nionekane sina maana. Maisha yanabadilika na mimi nimebadilika. Sitaki kuwa mau wa zamani. Mimi nakuwa mtu mzima. Kwa hiyo na wakati nakuwa mtu mzima lazima nibadilike. Nasema hivi, huu ujumbe ufike popote. Kama Shama na Shula na wengine hao wote shirika lao moja na kina Richard Doe wamepanga chama ya kuniibia pesa zangu, na walinitumilia mimi kufanya mimi ndo kitega uchumi ili wapate zile fedha, na sikuzipata mimi zile pesa, pesa wamezichukua wao zote kupitia yule kijana ambaye wamenipa anaitwa Bakari. Si vizuri. Wallahi billahi tallahi, na hapa hapa na Mungu mmoja na mimi Muislam nasema haki yangu itarudi. Wallahi Mwenyezi Mungu hasemi uongo. Dua ya mwenye kudhulumiwa hairudi. Mmenidhulumu pesa yangu, chukueni. Chukueni, lakini kama sijaipata hapa, mjanilipa hapa, mtanilipa kwa Mungu. Na mimi haya maneno nazungumza kwa uchungu, kwa sababu mimi sasa hivi wameniweka katika mazingira magumu. Jamani, hebu angalieni, mimi nakaa chini. Nakaa chini mimi, sina hata kitanda, sina chochote kweli. Pesa zote wameziiba wao kweli eh? Basi wameiba pesa zote, basi hata kidogo wangenibakishia pesa zangu mwenyewe nikajua nikafanya malengo yangu. Mimi nakuwa mtu mzima, mambo ya kizamani nataka niachane nayo, lakini wao ndo kwanza wanazidi kuniharibia, wanataka nirudi kule kule nilipokuwa. Sivyo, sivyo wanavyonifanyia. Jamani, kila anayeguswa na hili naomba anisaidie, atoe msaada wake, atoe mchango wake kwa hali na mali, na hawa watu wachukuliwe hatua, na hawa watu wachukuliwe hatua. Kila anofanya masuala haya, kila anofanya masuala haya achukuliwe hatua. Kwa nini wanaibia pesa zote? Mimi wakukaa chini kweli? Mimi wakukaa chini leo nalala chini na mtandika busati tu ile hapo kweli? Wana ubinadamu gani wale watu? Wanajifanya kama wao ndio kila kitu, hawajui kama dunia inabadilika. Leo kwangu, kesho kwao. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atanilipia. Malipo ni dunia na akhera, ikaenda hesabu.